Naweza kuonyesha hapa kanyoka kangu, kauchawi kangu.
Jeez. Hivyo.
Sikujua itafika hivi.
Mimi anitafutie tu pesa yangu anirudishie. Anirudishie tu pesa yangu. Mkia yake itaisha. Hivyo tu venye anazidi kutukukaa na pesa yangu, ndio itazidi kuwa kubwa.
Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today niko hapa na another episode. So I think you've been following on what has been happening. Na today niko hapa na issue ya Van na mkiangalia hapa niko na Betty. So nimeweza kutafuta Betty hata kama alikataa akasema kwamba hataki kuongea na mimi, lakini nimeweza kuongea na yeye na ameweza kukubali kwamba nimtafute. So nimemtafuta hapa, I need to talk to her. Nijue kwa vipi, na I think mnaona issue ya Van venye iko issue mzuri. So nimeweza kumtafuta hapa nisikia anaongea vipi. So guys, yesterday video yangu yenye ilikuwa nimerecord refu ilikuwa pulled down because ilikuwa na like walisema iko na nudity, like nilicapture kila kitu. So some of you mnaweza shindwa like the full video iko wapi, but sikuicapture yote, like sikuiweka because ilikuwa pulled down. So nimeamua kuleta this episode, nimetafuta Betty hapa juu wengi mmekuwa mkijiuliza maswali. So Betty, ongea hapa hivi tujue uko vipi na tujue kunaenda vipi. Betty, mambo vipi?
Poa sana.
Uko poa?
Niko poa.
Betty, uliamua kijana mwenyewe ameamkia.
Hey, na bado. Si nilikwambia na bado Levyne.
Hmm?
Hey, bado.
Bado najua anaumia sana. Nimekuambia tuende huko kakataa kabisa. Mbona unakataa?
Siezi, siezi, siezi.
Hmm?
Naweza mhurumia na staki.
Hutaki kumhurumia.
Staki kabisa, staki. Siezi enda huko.
Unajua watu wengi wamekuwa wakisema like usilipishe, like kama mtu amekufanyisha kitu kibaya pia usimfanyie, just consider kumsamea na kitu kingine.
Sawa, kusamehe ni sawa, lakini inategemea venye huyo mtu amekufanyia haki. Pia unaona hiyo kitu ni fair?
Kwani so acha nikuulize.
Harusi, harusi. Wedding.
So unajua yeye alisema kwamba alisema the wedding because alikuwa anataka kujua like wewe na yeye mnaenda vipi, like anasema yeye alikuwa anakupenda.
Hadi papers. Hadi papers. Hey, hey. Uko serious? Hadi papers.
Alikuwa na hadi na papers.
Imagine. Na anasema alikuwa anataka kuangalia mwenye anampenda. Si hata angetumia tu njia ingine surely.
So Betty,
Hey, na bado. Mi nimemwambia tu bado, atangoja.
kwani Betty ulienda kwa mganga ama ulifanya nini? Wajua watu wamekuwa wakinisumbua mpaka kiniambia Levyne nipatie namba ya Betty.
Hey, siwezi sema.
Kwani guys pia nyinyi mnataka kufanyia watu wengine hivyo?
Nifanye hata nicheke namba yangu kwa mganga wanitafute, watanitafuta tafuta basi.
Uko pia uko willing wengine wafanyiwe hivyo pia Betty?
Mtu akikufanyia kitu mbaya unaweza revenge. Mimi wanitafute.
So wacha nikuulize Betty. Nani umedate, mlikuwa mmedate like for how long hivi?
3 years.
Van, 3 years.
3 years, yeah.
3 years.
Yeah.
Alafu pesa ulikuwa unasema umempatia, like ni pesa ulimpatia kivipi? Unaweza elezea a certain story nisikize tu.
Ni pesa, ni pesa. Yaani tulikuwa tumetengeneza account na yeye. So pesa ilikuwa inaingia kwa hiyo account. So hiyo pesa nikamwambia tutafute venye tutafanya tujieke ka business ketu hivi tujieke. Kumbe hata pesa ndo alienda kutumia kupanga harusi yake. Na mnamhurumia, si ndio? Hey.
So guys, sijui mnaweza ambiaje Betty. You can give out your comments. Betty, unapitia this episode. Uliangalia episode yenyewe vile ilikuwa? Uliangalia?
Niliangalia.
I wish ungepata, like nitakuweka the full video hapo uweze kuiangalia. Niliweka kidogo YouTube because YouTube walikataa, but nilifanikiwa nikaweka kadogo na kuwekea hapo uweze kuitazama. Na kweli utaamini kwamba yule kijana anaumia.
Acha umiumie kidogo.
Anaumia. Amemea mkia.
Acha na bado ako ni kadogo. Ni kadogo sana.
Ni kadogo namaanisha kwamba atamea mkia ingine.
Bado itakuwa kubwa, itakuwa kubwa.
Itakuwa kubwa kumaanisha vipi? Ataendelea kuteseka zaidi.
Zaidi.
Betty. Betty. Let me tell you one thing. Watu hukosea. Unaona? Mimi siko hapa kumtetea. Nasikia?
Unamtetea Levyne.
Si tunamsikiza.
Inategemea ni makosa aina gani, inategemea.
Ndo nakuuliza, apart from hizo pesa kukuibia, makosa yapi mengine ashaikufanyia?
Pesa hiyo tu harusi.
Yeah, kuna pesa na kuna hiyo harusi, si ndio? Kuna kitu kingine ashaikufanyia tena?
Hakuna.
Kuna kijana fulani nisikia akisingizia akisema kwamba alipatanga umemsave na emojis. Huyo ni kijana yupi huyo?
Huyu anamuita Kolo. Kolo. Unaona venye username ya mtu ya WhatsApp tu. Mi nikaenda nikanini tu venye ame username yake ya WhatsApp. Nikasave hivyo.
Oh, like,
So, yeah, hivyo imagine hata naweza kuonyesha hapa.
So ndio ikaletanga issues.
Na anasema alileta issues na mi nilimwambia tu vizuri. Ni venye nini username ya mtu venye inakujanga. Unaona? Unaona mi usave watu tu hivyo. Venye username yako inakuja ya WhatsApp. Hivyo ndio huwa nakusave. Hata kama umeweka love emoji 10.
Una save tu venye inakuja hivyo.
Hivyo tu juu mi sitaki kutype type. Na juu nafanya online business.
So Betty. Kijana yenyewe ameumia. I think nimekuonyesha the video hapa. Eh?
Nakwambia na bado. Mi hata siwezi mhurumia juu venye alikuwa ananifanyia hivyo, alikuwa ananihurumia pesa yangu. Anaenda kupanga nayo harusi. Oh, hiyo business alikuwa anakudanganya iko, haiko. Najua haiko. Hiyo tu pesa ndo alikuwa anataka kupanga nayo harusi.
So yeye ni kudanganya danganya.
Ni kudanganya hiyo. Hiyo ni kudanganya. Hata ungemuuliza tu vizuri, angekwambia ni kudanganya.
So wacha nikuulize, wewe umeamua like atakuwa tu na hiyo mke hivyo forever ama vipi?
Si forever, mi anitafutie tu pesa yangu anirudishie. Anirudishie tu pesa yangu. Mkia yake itaisha. Hivyo tu venye anazidi kutukukaa na pesa yangu, ndio itazidi kuwa kubwa.
Unajua mimi hizi vitu Betty sikuwa hizi aminingi. I thought like these things na kuanga like ni vitu tu za kusemanga. But until I saw that, na ulikuwa umeniambia kwamba utaamini, na yenyewe nimeamini Betty. But si jambo poa Betty. I know umekasirika sana. And nimesikia leo umekuwa na Shedi. Shedi mlikuwa mnaongea naye nini? Juu nimesikia kwamba mmekuwa spotted mahali.
Mimi na Shedi.
Unajua ya Shedi, unajua Shedi amekuwa na issues zake na mke wake. Unaona? Amekataa kumpea pesa. So mimi acha nikuulize. Shedi amekuja kwa pia anataka kufanyia aliyekuwa mke wake hivyo ama mlikuwa naye mkifanya nini? Juu mmempatikana, mmeonekana, nimeonyeshwa picha by the way.
Mimi na Shedi.
Yeah, nimeonyeshwa picha.
Ai, Mimi sikuwa na Shedi mahali. Mimi sijamuona, yeye niko sure.
Uko sure? Sasa nikuonyesha picha. Kuna picha nimeona hapa. Kuna hii picha hapa. Nimeweza kuiona hapa. Nimeweza kuiona hapa. Hii ni ile imepigwa na ilikuwa kwa stage ya huku chini. Mlikuwa mnaongea naye nini?
Shedi alikuwa anataka nimuunganishie huko pia, guy. Sasa ndiye alikupea hiyo picha.
Hii picha nimepigiwa na one of my fans akanitumia. So Shedi pia anataka kufanya Sally, woi Sally, Sally tafadhali. Usitake ikutendekee. I think leo nimeona Shedi kwa picha alikuwa na nani hapa hivi. So inasemekana kwamba
Hey, hiyo picha, hiyo picha. Kazi.
so Sally tafadhali. Mimi acha niwaambie these things. I thought these things hazikuangi real, but until nimeona huyu kijana venye imemfanyikia, nimeamini it's real. So Sally, sitaki nikuwe na makesi mingi za kuhandle. Hii moja inaniumiza akili. Kichwa inaniuma. So sitaki pia hii ingine ikuwe the same same thing kwamba tutakuja ku handle the case tena ingine. So Sally, think come watch this video. Nimekupigia simu leo Sally, sijui kama watch this video. Nimekupigia simu ukakataa kupick. So tafadhali kama watch this video, rudishia Shedi vitu zake Sally tafadhali. Because mimi sitaki kesi zimenifanya so hey, this one believable. So umekuwa na Shedi leo because of that issue.
Yeah, ni kama anataka kufanyia hiyo bibi yake hivyo. Lakini siwezi muonyesha saa hii. Siwezi muonyesha saa hii.
Huwezi muonyesha sahi. Mbona usimuonyeshe sahi? So mimi acha niwaambie kitu moja. That way ya kufanya mtu hivyo si mzuri, sawa? Just ongea na mtu. Kama amekataa kuna many ways to solve, sawa? It's better ungekuja, acha nikwambie.
Many kama gani? Kama gani kama mimi?
Tungekuja Van angeshikwa achukuliwa kwa police station, angerudisha hizo pesa kana rudisha.
Mbona ashikwe? Mbona ashikwe? Mimi sitaki ashikwe. Acha safi tu akiwa kwake. Sitaki aende police station. Naweza peana hata pesa huko atolewe.
Na akikufa?
Haizi kufa, haizi kufa.
Uko sure kwamba hatakufa?
Haizi kufa lakini atateseka. Haizi kufa.
Atateseka.
Acha atesekee kwa nyumba kuliko police station.
Wow. Betty, so Condition umesema ni ipi? Condition yake ni akurudishie pesa zake. Yaani pesa zako.
Anirudishie pesa zangu. Na vitu zangu.
Alafu?
Kama anajua hata simu yangu yenye alivunja, arudishe. Arudishe. Ndo Anirudishie tu.
Hivyo tu. Na like kumpenda, wewe unampenda bado?
Itarudi. Ah, siwezi mpenda tena aki.
Haumpendi. So yeye like story na yeye imeisha hivyo.
Isha fade. Imeisha hivyo. Lakini haijaisha hivyo juu hajanirudishia vitu zangu. Haijaisha. Mpaka anirudishie vitu zangu, arudi yeye normal life yake, hivyo tu, hivyo tu.
Wa? So guys, Betty ndio huyo hapa. Some of you nimepigiwa namba about 100 kutoka asubuhi. Nipatie namba ya Betty, nipatie namba ya Betty.
Ona.
So, hii kitu mi sijui.
Anataka namba yangu ya nini?
Ni kama nataka uwa connect na mganga. So guys, pia nyinyi mnataka mtu wenu asafe that way. It's not a good way.
We, huku watu, Levyne huku nje watu wanateseka, watu wanateswa.
So nataka so unaona this is the best way. Wafanyie wengine pia.
Wafanyiwe hivyo, wafanyiwe hivyo ndo wajue.
Wafanyie na wajue.
Washike adabu kama huyo Van. Washike adabu. Lazima watu washike adabu. Wanazoea wengine sana.
So okay, so nikuulize, umesema kwamba wewe kitu tunataka ni pesa zako, si ndio? Afu achana. So akileta pesa hivyo once, afu azilete hivyo, wanachana, anachana, hiyo mkia inatoka hapo hivyo, ama inakuwa vipi? Mwanzo amesema
Nafanya vitu zangu tu, mkia yake itaisha, atapata tu imeisha tu.
vitu gani hizo sasa? Ndio nauliza nataka.
Siwezi kuambia, siwezi kuambia. Nakwambia aje sasa leo?
Juu wengine nasikianga wanachinjanga sijui ni kuku, sijui ni nini nini nini.
Usitake jua wewe, usitake jua. Arudishe tu vitu zangu, mtaona tu mkia yake imeisha. Hivyo tu.
Guys, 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 kama mko huko nje and you are seeing this story, so kindly be loyal. Hiyo ndio kitu mimi naweza sema. Mwanzo hizi vitu zimekuwa hivyo. Nimeona siku hizi like mtu akichitiwa akichokoza anakimbia, ni hivyo kufanya hiyo kitu. And in which nimeshuhudia. Mimi hizi vitu nilikuwa nasikianga like nasikia kwa stories zinafanyika, kwa nini nini zinafanyika, but now I believe kwamba zinafanyika. So kindly, kama uko huko nje and you are cheating, tafadhali stop it. Tafadhali stop it. So tafadhali stop it. Just be loyal. Na kama uko nje unafikiria like uroge mtu, usifanye hivyo tafadhali. Sheri, nimesikia hivyo, nitajaribu kumuongelesha because it's not a good thing. Na my sister Betty hapa pia mimi najaribu kumwambia like Betty, it's not a good thing. Sawa?
Haina wahurumia nyinyi. Hey, it's not a good. Hey, utakuja kujua tu it's a good thing. Ile siku tu utachitiwa vizuri. Vizuri Levyne.
But sasa nikwambie.
Ndio utaelewa kwa nini watu wanafanyanga hivyo.
Acha nikwambie. Okay, hata akifikia place ya kuchitiwa, mi sioni kama naweza chukua hatua ya like ya kuamua kufanya like mtu.
Hata mimi sijaifikiria kama naweza fanya hivyo. Nilijipata tu.
Lakini si ulisema kwamba atajua, mimi atajua. Kwetu ni Kitui, atajua.
Yeah, nilikuwa na hasira na for real. Hata hasira yangu haikuishia hapo. Nilijikuta tu nimefika. Nimefika tu.
Ulijipata tu kwa huko ukafanya hiyo mambo.
Ndo nikaridhika. Singeridhika by the way. Lakini niliridhika sasa. We hujui venye mtu feel. Hey, tena harusi, wedding.
So Betty,
Hata angefanya tu kitu ingine.
Betty, tutoka hapa tuende kwa Van.
He, mimi nikafanya nini kwa Van?
Uangalie condition yake. I'm sure
Ai, sitaki, sinajua najua na nilimwona tena kwa video. Sitaki kujua mimi niko sawa, naijua.
unaijua.
Naijua.
So naona unasema kwamba atakaa hivyo.
Atakakaa mpaka atafute pesa yangu anirudishie. Atafute pesa yangu akiwa na huyo Sharon wake sijui nini, wanirudishie pesa yangu.
After that ndo utamsamehe.
Nitamsamea, it'll be good. Hata hizo vitu zingine naweza mwachia, lakini hiyo pesa yangu tu haki irudishe. Arudishe tu pesa yangu. Arudishe pesa yangu.
100,000 atapata kweli? Kama sasa ameniambia hana pesa, pesa za hospitali hakuna.
Hiyo si kitu ya kupeleka hosi. Asiharibu time yake, juu akienda tu hosi, ataharibu tu pesa. Ataharibu pesa mingi sana bure. So hiyo pesa anapeleka hosi aniletee apone. Hivyo tu.
So guys, I've tried my best, nijaribu kuongelesha Betty hapa. So hey. So let's hope kwamba kila kitu kitaenda poa. Betty, I'm sure you'll change your mind because Van anaumia.
I'll change it after amenipea pesa yangu. Yeah.
Sawa, okay. So mi wacha niongee na Van nione the way tunaweza solve this thing after joko hivi. So guys, kindly remember to subscribe, remember to like. Kesho niko kwa Van, the next episode niko kwa Van, nawaletea Van venye kulienda. I'm sorry about the upload ya jana iliweza kutolewa, but let's hope like kesho nikipost mtaweza kujua on what happened. Now guys, just stay tuned and thank you so much for the support mko mkipeana.